Naenda kuonyesha jinsi ya kufanya zoezi la Plow Pose. Lina majina mengi tofauti tofauti, ila hili ni jina rahisi ambalo ninawatajia. Kwa hiyo zoezi hili ni zuri sana kwa ajili ya kufungua mwili wako mzima, kwa ajili ya kunyoosha mwili mzima, sana sana huku chini, sana sana na mgongo. Kwa hiyo ni zoezi ambalo linaweza likaonekana gumu kwa mtu ambaye hajalizoea, lakini nitaenda kuonyesha njia, trick and tips za kuweza kufanya zoezi hili. Kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe. Jina langu naitwa Nesia. Kwa hiyo ukitaka kulifanya zoezi hili, lazima kwanza ujue kufanya zoezi la bridge ambalo ni hili la kuinuka na kukaa hivi. Yaani lazima ujifunze bridge. Jifunze bridge. Hii bridge ambayo ni normal, ambayo unakaa hivi sekunde kadhaa. Alafu lazima uhakikishe mikono yako umeshaipa nguvu. Kwa hiyo unaweza kujifunza kukaa zoezi hili la half sit ukiwa umekunja mikono yako hivi, ujifunze kufanya hivi half sitting, unakaa hivi. Kwa unaanza mazoezi haya kuyajua. Lakini kingine, kabla hujafanya zoezi hili lazima umeshafanya hili zoezi. Ni la mwisho kufanya katika mazoezi yako, liweke la mwisho mwisho. Yaani lazima umeshafanya mazoezi ya stretching, lazima umeshapasha mwili, unakuja kulifanya mwisho. Usianze kufanya zoezi hili kuku unakurupuka unaanza kulifanya, hapana. Ili lifanye mwishoni. Ili zoezi linaenda kufungua mwili wako mzima. Kwa hiyo uweze kufanya hivi, uweze kujua kufanya hivi, umeweka viwiko vyako hivi na uweze kukaa comfortable hata kwa sekunde 30 hadi dakika 1. Uweze kufanya, ni kwa ajili ya mabega yako. Kingine ni kwamba unaweza kuanza sasa kujifunza kufanya hivi na kurudisha kiuno chako juu, kuzungusha hivi kiuno hivi, lazima ujifunze kufanya. Lakini unaweza kwenda bridge ya hivi pia, ili kwa ajili ya kuipa miguu yako nguvu pamoja na mapaja, uwezo wa kuweza kuinuka, lakini vile vile kiuno na huku mgongo wako, mabega, uwezo wa kubeba. Ili zoezi linaenda kubeba mabega na shingo, yanaenda kubeba huu mwili wako. Ukishaweza kufanya haya sasa mazoezi ya bridge, ambayo zoezi lingine unatakiwa uweze kulifanya ni ili head shoulder standing, yani shoulder unakuwa unaweza kuinua miguu yako juu. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kwamba unakuja hivi, kama unafanya baby pose uweze kufanya hivi. Hakikisha umejifunza hili zoezi la kuweza kukumbatia miguu yako hivi. Alafu ukishaweza hivi, uko comfortable, umeweza kabisa, uumii chochote, basi unaweza kuingia kwenye zoezi hili la kuinuka hivi. Kwa hiyo kama hapo unaona tuliweka ile mikono yetu iwe na uwezo wa kubeba kiuno, kuinua hivi. Na unapokuwa umesimama hivi, hakikisha shingo yako inaangalia vidole vyako, usipinde kushoto, usipinde kulia. Kwa uweze kustand hivi, mwili wako ustendi namna hii. Kwa hiyo lazima ujifunze hili zoezi kwanza. Ukishajifunza hivi, sasa uone okay, ninaweza kusimama hivi. Ukishaweza hili zoezi linalofuata, basi tunaweza kwenda na zoezi letu hili la kuja kupinda hadi hapa, afu unaweka mikono yako hapa. Hili zoezi ni zuri sana, ni zuri sana ukiliweza. Inafungua mwili wako mzima, inafungua mwili wako mzima kuanzia kiuno, magoti, mgongo. Alafu katika kurudi sasa, ukitaka kurudi uhakikishe usipinde pinde. Ukitaka kurudi unarudia hapa. Ukisharudia hapa unarudi chini taratibu kushusha miguu yako namna hii, alafu unapumzika, unarudi kwenye hili pozi la crop. Sasa ukishamaliza zoezi hili, lazima uzingatie kufanya stretching ya shingo na stretching ya mabega, kwa sababu uzito umeegemea sana hapa. Kwa hiyo fanya stretching ya shingo kwa kwenda hivi, kurudi hivi na mabega yako. Zoezi hili lifanye mwisho kabisa, alafu ukimaliza unafanyia Na stretching yako. Ni zoezi zuri sana, kajaribu uone wewe utaweza kufikia wapi. Kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe. Jina langu naitwa Nesia.